So wengi mnajua hii story. Kwanza wengine wenu watashtuka venye mimi nilishtuka. Kuna kitu hapa nje inaitwa girlfriend allowance. Let me explain to you what that is. Girlfriend allowance is a certain amount fixed that can change yearly depending on how good or how active or how satisfactory she is with you. Yenye mwanamume anapea mwanamke every month kama rent, ni kama lease huyu msichana. Na hii ni ya kumsaidia asikwame kwa Uber, aanze kuambia mtu wa Uber, "Bana, boyfriend wangu ashiki simu, naweza kukupea head tumalizane." Asimuombe credit, asimuombe ya nywele, ampe. Nasikia the lowest girlfriend allowance watu wanapeana ni 25K. Ni kama kulipa rent. Mimi nasikia inafanyika. Hapo kwa hii girlfriend allowance lazima bado ununue gifts, lazima ununue roses, flowers, lazima celebrate birthday, Valentine, Christmas, Mother's Day, Father's Day, HIV Day. Kuna days gani tena? Moi Day, Kenyatta Day, Madaraka Day, Jamhuri, lazima umpe ya macho ya hiyo. Hata ya Father's Day pia usijaribu kumwacha. Alafu hii pia inafaa kumsaidia to cheat on you, ndio asishikwe in certain places na kibenten. Hiyo nimeitoa vibaya. Inafaa kwa hiyo pia unafaa kusort pia familia yake, na iko constant. If you ever get broke as a businessman ama salary kawie, you are supposed to pay first the girlfriend allowance before ulipe rent. Ambia landlord wako angoje kwanza pesa ijaingia. Girlfriend allowance nasikia ina surpass priority ya landlord wako, ya ofisi yako, ya mama yako, ya stima yako, ya chakula. Hiyo inakuja kwanza, ndio hao wengine wafanye nini? Kenyans? Punchline. Hii girlfriend allowance pia, when she's out there looking good, umemupgrade from her normal cheap class, you have opened her up to variety of people who can afford higher girlfriend allowances. Unaona? So yako is a lease. That's why kuna thing unashangaa. Mtu anaambia msichana huko nje, "Why are you dating married men and you're broke?" Does it make sense? Si ung'ang'ana tu na comrades. Basi, this girlfriend allowance is also to help her. Since wewe na hiyo pesa kidogo na unajua kama uko na kitu, huwezi enda round 6 ama 16 zenye wanataka ya machine gun. Ni ya kumsaidia. Saa zile amekaa kwa club hivi, anaangalia DJ hivi, anamtumanishia mzinga, anachukua namba, anamwambia, "Ngoja unamaliza set saa ngapi?" Ama aone kijana mwingine mwenye ana dance hivi. Ana dance hivi. Ha? Azizi. Ako like, apewe Gilbey's kubwa kwa bili yangu. Mwambia kuja kaya hapa. When you are unavailable, your girlfriend allowance is used to impress and sustain this.